اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, mpenzi wetu, bwana wetu Mustafa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumekusanyika tena kwa muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Kikao chetu hichi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kikao hichi, tunakiri tuna mapungufu mengi katika utekelezaji wa taa na ibada zetu kwake. Tunamuomba pamoja na mapungufu hayo atukubalie ibada zetu na atusamehe katika yale mapungufu yetu na atujaalie kuwa miongoni mwa ummati aliyouridhia. Kauli ya Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi anshaa jannatin ma'rushatin wa ghaira ma'rushat. Anasema Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, anasema lamma akhbara ta'ala, zama alipotoa taarifa Mola mtukufu anil mushrikina, kuwahusu washirikina, annahum haramu ashyaa, kwamba wao wameharamisha vitu vingi, mimma razaqahumullahu, katika vile alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Wahaka tarafan min qabaihihim, vile vile Allah akaelezea sehemu ya mabaya yao, wajaraimihim, na mijidhambi yao. Dhakara taala huna, Anataja Mwenyezi Mungu katika darasa letu hapa, mamtanna bihi alaihim, anazitaja neema alizowaneemesha hao washirikina, minarizqi alladhi, katika riziki ambazo hao walioneemeshwa washirikina, tasarrafu fihi bighairi idhnihi taala, wamefanya maendesho katika riziki hizo alizowaruzuku Allah subhana, maendesho ambayo siyo au bila ya kupata idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Mungu amewaruzuku riziki washirikina hao, makafiri hao, lakini baada ya kuruzukiwa wakafanya maendesho bila ya idhini ya yule aliyowapa hizo riziki na neema, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefanya hivyo iftiraa minhum alaihi, kwa madhumuni mamoja tu ya kufanya uzushi unaotokana na washirikina hao wa kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakhtilaqan, na kufanya uongo wa kumuongopea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia hapa, anasema wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Mola ambaye, wa huwa, na yeye Allah jalla jalalu, alladhi, ndiyo Bwana ambaye anshaa jannatin, yeye ndiyo aliyeyaumba mabustani, yeye ndiyo aliyoyafanya yawepo mabustani, mabustani maarushatin, yale yanayojengewa vichanja kama mabustani ya mizabibu. Mabustani ya mizabibu, ili mizabibu iweze kuzaa, inapokuwa imeshaota huwa inajengewa vichanja fulani kama vijigorofa au vidungu, ile miti ipate kupanda juu, matunda yake yaweze kuzaa yakining'inia. Jannatin ma'arushatin wa ghaira ma'arushatin, na kuna mabustani mengine huwa hayawekewi vichanja, yanazaa bila ya kuwekewa hivyo vichanja. Wanakhla, lakini yeye Allah subhana ndiyo aliyeumba mitende akazifanya tende zizae. Wazar'a, yeye Allah ndiyo aliyoiumba mimea na mazao mbalimbali. Mukhtalifan ukuluhu, mazao hayo na matunda hayo ladha zake zinatofautiana. Wazaituna, yeye ndiyo aliyeumba matunda ya mazaituni. Warumman, ndiyo aliyeumba matunda ya makomamanga. Matunda haya mawili mutashabihan, yanafanana kimaumbile, wa ghaira mutashabihin, hayafanani kwa ladha. Matunda haya yote ameyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyaumba akasema, kulu min thamarihi, kuleni matunda ya miti hiyo, kuleni vyakula vya nafaka hizo. Fakulu min thamarihi, kuleni matunda yake, idha athmara, pale yanapozaa. Wa atu haqqahu, na mumpe yeye Allah fungu lake, yauma hasadihi, siku ya mavuno ya mazao hayo. Mungu ana fungu lake, anawawajibishia ilo fungu mulitoe kumpa Allah subhana. Wala tusrifu, Allah anasema Katika matunda hayo, katika neema hizo, msije mkafanya fujo, mukazitumia katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka muyatumie matunda hayo katika utaratibu huo. Innahu, kwani yeye Allah Subhana, la yuhibbul musrifina, hawapendi watu wenye kufanya fujo, watu wenye israfu. Mwenyezi Mungu hawapendi, na ikiwa Mungu hatowapenda hata hayo matunda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawakosesheni. Tayib, aya imeanza hivyo. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiyo Bwana ambaye, huwa Allahu tabaraka wa taala, alladhi, ndiyo Bwana ambaye, anshaa jannatin, yeye ndiyo aliyeumba mabustani, wazaraa maarushatin, mabustani ambayo yale yanayowekewa vipango au vichanja yakazaa matunda yake yakining'inia kama zabibu, wa ghaira maarushatin, na yale matunda ambayo hayajengewi hivyo vichanja na vipango, yakawa yananing'inia, yakawa yanazaa yakiwa chini. Ai huwa alladhi, yeye ndiyo Bwana ambaye an'ama alaikum, yeye ndiyo Bwana aliyowaneemesha juu lenu, bianwai ni'ami, kwa aina mbalimbali za neema, litaabuduhu wahdahu, amewaneemesheni neema hizo mukifahamu kwamba aliyowaneemesha mwisho wake mumpwekeshe Allah kwa kumshukuru na kumwabudu. Hii lamu siyo lamu taalili, hii lamu lamu sairuria wal aqiba, siyo lamu taalili. Kwa maana gani? Sio Mungu katupa matunda haya kwa lengo tumwabudu. Aa, isifahamike hivyo, lakini Mwenyezi Mungu katupa neema hizi tukimtambua aliyotuneemesha, tukimjua aliyotufadhilisha, tukimjua aliyotufanyia takrima, mwisho wake sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizotuneemesha. Sio Mwenyezi Mungu ametuumbia matunda haya lengo sisi tupate kumwabudu yeye. Hapana, sisi Mwenyezi Mungu ametutaka tumjue kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Si kama kwamba Mungu ametuumba kwa lengo kwamba sisi tumwabudu. Hapana. Ukisema kwa lengo utakosea. Kuna wengine hawamuabudu Mungu, itakuwa lengo la Mungu halikutimia, na Mwenyezi Mungu hajapatapo kufeli na wala hatofeli. Kwa maana hiyo, illa liyabuduni, Mungu ametuumba ili tumjue kwamba yupo, tukimjua tumshukuru kwa fadhila zake na kwa neema zake. Kwa hivyo hiyo inaitwa lamu sairuria, yale matokeo ya mwisho baada ya kumjua Mungu, sisi tutarejesha shukurani zetu kwake. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia, wa huwa alladhi anshaa jannatin ma'arushatin Wa ghaira ma'rushatin, ay huwa alladhi an'ama alaykum, ameneemesha juu lenu, bianwai ni'ami, kwa aina mbalimbali za neema. Mumjue Mola wenu, litaabuduhu wahdahu, ili mufike mahala mumpwekeshe Allah subhana katika tauhidi yake. Fakhalaqa lakum basatina, ndiyo Mwenyezi Mungu akawaumbia mabustani, minal kurumi, kutokana na mizabibu, minha marfuatin ala aidani, kuna zabibu zinazonyanyuliwa juu ya vichanja zipate kuzaa. Wa minha matrukatin ala wajhi al-ardi, na zingine zinaachwa katika mgongo wa ardhi, lam tuushar, zinakuwa hazijengewi hivyo vipango tunavyovisema. Wanakhala, Allah amewaumbieni mitende. Wazaraa, Allah amewaumbieni vyakula mbalimbali vya nafaka, zaraa, mipunga, mihindi, maharage, mitama na kadhalika. Zaraa mukhtalifan ukuluhu, hizo zaraa zinatofautiana ladha zake. Ladha ya maharagwe siyo ya kunde, ladha ya kunde siyo ya mbaazi, ladha ya mbaazi siyo ya njegere, ladha ya njegere siyo ya choroko, wa halumma jarra. Haya hayatokani na kujifanyisha yenyewe, bali Mwenyezi Mungu Subhana ametuumbia sisi. Leo utamani haragwe, kesho utamani kunde, kesho kutwa utamani mbaazi, na upate ladha tofauti tofauti. Dhalika fadhlullahi, hizo ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba sio tuteseke, ametuwekea na nyenzo za kutulea na kutukuza kwa afya iliyo bora kabisa. Wanakhala wazar'a mukhtalifan ukuluhu, ladha zake zinatofautiana. Ai wa anshaa lakum shajaran nakhili, akawaumbieni mti wa mtende, almuthmir, wenye kutoa matunda, bima huwa fakihatun wa qutun. Tende ukizipeleka katika matunda ni sawa, tende ukizijaalia kuwa chakula ni sawa, kwa sababu tende zinalika wakati ziko rutab na tende zinalika wakati zikiwa tamu. Wakati ziko tamu, maana yake zishatengenezwa, zishakauka, zinahifadhika. Tayib. Wa anwa'u zar'i almuhsali, na aina mbalimbali za mazao yenye kuvunwa. Lianwa'i lquti, kwa aina mbalimbali za chakula. Mukhtalifan thamaruhu, zinatofautiana yale matunda yake. Wa hubbuhu, na tembe tembe zake. Fillauni, zinatofautiana katika rangi. Watuumi, zinatofautiana katika ladha. Walhajmi, zinatofautiana katika ukubwa. Waraiha, zinatofautiana katika harfu. Haya yote ameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafanyieni nyinyi wanadamu. Anasema hivyo. Wazaituna, pia Allah akawaumbia mabustani ya mizaituni. Warumman, akawaumbia mabustani ya makomamanga. Matunda mawili haya mutashabihan, Yanafanana katika maumbile yake, lakini wa ghairu mutashabihin, lakini hayafanani katika ladha zake. Ladha ya komamanga siyo ladha ya nani? Tunafahamiana eh? Zaituna na rumman yanafanana maumbile yake, yanatofautiana ladha zake. Ai mutashabihan fil launi wa shakli, katika rangi yanafanana na maumbile. Wa ghairi mutashabihin fi tuumi, hayafanani katika ladha. Allah mtukufu subhana anasema kulu, basi kuleni. Kulu, kuleni, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu, kuleni, min thamarihi, kuleni matunda yake. Min ya bayani, mule nini? Musile miti. Mule nini? Musile majani. Min thamarihi, mule matunda ya miti hiyo. Anasema subhana, idha athmara, pale miti hii inapozaa matunda. Ili neno kulu min thamarihi, amri hii siyo amri ya wajibu. Amri hii ni amru ya ibaha, kwamba Mungu anatufahamisha matunda haya ni halali, sio kwamba kila mtu lazima aletende, sio kwamba kila mtu lazima ale maapple, sio kwamba kila mtu lazima ale zabibu. Hapana, bali Mwenyezi Mungu vitu hivi vyote kaviweka katika mlango wa uhalali. Utakachokipenda ndicho utakachokula. Inaitwa amrul ibaha. Amri kama hii, idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fasau ila dhikrillahi, amri hii ni ya wajibu, uache kila jambo uitike adhana ya swala ya Aljumaa. Fa idha qudiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru. Amri hii amrul ibaha, muko halali sasa kwenda kuendelea na shughuli zenu, kama tulivyoharamishiwa kuwinda kwa mtu aliyehirimia ibada ya hija, lakini Mungu akatwambia mukimaliza ibada ya hija fastadu, windeni. Sio kwamba ni wajibu kila aliyemaliza kuhiji ende msituni kuwinda wanyama wa porini, bali ni halali sasa, mnaruhusiwa kwa wale wanaotaka kuwinda waende wakashughulike na shughuli zao za kuwinda. Kwa hivyo amri hii hapa sio amri ya wajibu kwamba ni lazima mtu ale, hapana, bali hapa anachokusudia kutufahamisha vyakula hivi Mungu ametuhalalishia, inaitwa amrul ibaha. Tuko pamoja? Kulu min thamarihi, kuleni basi matunda yake. Idha athmara, pale miti hiyo inapozaa hayo matunda. Aikulu ayuha nnasu min thamari kulli wahidin, kuleni matunda ya kila mti mmoja. Mimma dhukira, katika miti iliyotajwa. Idha adraka min rutabihi wa inabihi, pale zitakapokuwa zimekomaa kama zabibu, pale zitakapokuwa zimekomaa kama tende, kama pale zitakapokuwa zimekomaa aina nyingine za matunda au nafaka. Hili ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inaendelea na maelekezo ya Allah, anasema subhanahu wa ta'ala, wa atu haqqahu, mpeni fungu lake Mwenyezi Mungu subhana. Wa atu haqqahu, Mungu ana fungu lake katika hayo mazao yenu, mpeni Mungu fungu lake yauma hasadihi, siku ya kuvuna mazao hayo. Ai aatul faqira, mpeni fakiri, Walmiskina, mpeni maskini, min thamarihi, matunda ya mabustani hayo, yaumal hasadi, siku ya kuvuna. Maskini na wao waneemeke, mafukara na wao wajue leo pamevunwa. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, ay ma tajudu bihi nufusukum, yale matunda ambayo nafsi zenu yenyewe inayapenda na kuyatamani mazuri. Musiwape yale yaliyopasuka pasuka, kwa sababu umemuona maskini, mpe kile kizuri ambacho wewe unakipenda. Mwenyezi Mungu anasema msije mkatoa sadaka vile vitu vibovu na vibaya, vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamko tayari kuvipokea, illa antughmidhu fihi, ingelikuwa mnapewa nyinyi ungelivipokea hali ya kuwa umefumba macho. Ufanyeje mtu aliyekuletea? Pengine unamuheshimu, kwa hivyo kutokupokea unamuonea tabu, lakini unasema he, basi bwana hili tena la kupelekewa mtu, utashona shona hilo mwalimu tena ushafahamu eh? Isiwe hivyo. Unapotoa kitu toa kile kizuri. Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mutowe vile ambavyo nyinyi wenyewe munavipenda, lakini munatoa kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, ndiyo munatoa. Wama tunfikuna min shay'in, chochote mtakachokitoa, fa inna Allaha bihi alimun, Mungu anakijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana ana fungu lake. Kama wewe hukulima shamba ukavuna maembe ukavuna nazi, angalau basi siku ile ya kupokea mshahara mpe Mungu naye fungu lake. Ebu angalie, ujalie kuna fukara umuone katika kile ulichopewa. Siku ile wewe ndiyo ya mavuno yako. Wa atu haqqahu, mpeni Mwenyezi Mungu haki yake, yauma hasadihi, siku ya kuvuna hayo matunda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesheni nayo. Tunakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qalami. Suratul Qalami inatusimulia wale vijana ambao walirithi shamba la baba yao, shamba ambalo lishakuwa wakati wa kukaribia kuvuna, lakini mwenye shamba hili alikuwa na kawaida wakati wa kuvuna kuwaita maskini na mafukara, na wao kuja kupata riziki. Mzee wao yule akafa. Mwaka ule vijana wakasema, ule upumbavu waliokuwa akiufanya mzee, mwaka huu sisi hatutaufanya. Unajua wale maskini wanaokuja wanachochukua ni kingi sana, mapato yetu zinapungua tani zake. Kwa hivyo mwaka huu hawataruhusiwa maskini kuja kuvuna, na ili tuvune bila ya wao kupata chochote, tutoke hapa mjini bila ya wao kuwa na taarifa yoyote. Allah anatusimulia kisa hicho, inna balaunahum kama balauna ashabal jannati, tuliwatihani watu wa shamba. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, waliapa kwamba watakwenda kulivuna shamba wakati wa asubuhi. Fala yastathnun, ikawa hawakusema insha Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa walitaka kumnyima fungu lake Mwenyezi Mungu, fatafa alaiha taifun min rabbika, lile shamba likazungukiwa na mvunaji, lakini amekuja kutoka kwa Allah. Mvunaji wenyewe lile shamba liliwaka moto usiku. Mvunaji huyo Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, hali ya kuwa wenyewe wamekoroma. Ndio faasbahat kasarim, likawa kama limevunwa, limeungua, limechakaa. Kule mjini wenyewe fatanadau musbihin, wakaitana asubuhi na mapema, anighudu ala harthikum, tokeni mapema mwende katika shamba lenu, in kuntum sarimin, ikiwa nyinyi leo mmekusudia kuvuna basi tokeni mapema. Fantalaku, kweli wakakubaliana na wakajibiana, wakaondoka mjini vijana wale, wahum yatakhafatun, wanakwenda zao ndijani, lakini kuna wengine wamepitia Kombeni, kuna wengine wamepitia njia ya Mwera, kuna wengine wamepitia njia ya Bububu, ili hali wasijulikane vijana hawa wanakwenda leo kwenda kuvuna machungwa yao kule shamba ndijani. Wahum yatakhafatun, huku wakikisisitizana, alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin, leo asiingie maskini yoyote. Alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin waghadau ala hardin qadirin, wanatoka mapema asubuhi wakidhani wataweza na watafanikiwa kuvuna. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhana ndio akamleta yule mvunaji wake mwenyewe, akalivuna shamba lolote. Falamma raauha, walipoliona shamba na matokeo yake, qalu inna ladhallun, wakasema hapa tulipokuja sipo, tumepotea. Lakini wakiangalia shamba iluku la Bwana Makame, wakiangalia iluku shamba la Bwana Mcha, wakiangalia shamba iluku la mzee Mnundu, mboni hawa ndio waliokuwa baba kapakana nao. Mwishowe wakaja wakagundua, hapana, sisi tumeharamishiwa mazao ya shamba hili kwa kile kiburi chetu na ule utovu wa adabu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kumnyima fungu lake Mwenyezi Mungu. Qalu inna, wakasema tena tunarudi kwa Mwenyezi Mungu tusamehe, lakini shamba lile tena ndo hakuvuna eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana haki yake katika kila unachokipata, waone wanyonge zake na maskini wake. Kwa hivyo kama ukifanya ubishi, Mwenyezi Mungu atakuja kuvuna mwenyewe. Na ndio maana unawaona watu wanapokea milioni mpaka 10, lakini hata baraka hazina, wala hujui wamefanya nini. Kwa sababu gani? Wanachokichukua kinaishia mfukoni au kinakwenda kabisa benki kwa ndua, ndo kinapitia huko. Wao wanaishi kwa virungu vya kuongeza sifuri ofisini, hawawezi kufanikiwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa atu haqqahu, hapo mahala pazingatie. Kumbe Mungu ana haki yake katika machungwa yetu. Kumbe Mungu ana haki yake katika viazi tunavyolima. Kumbe Mungu ana haki yake katika nazi, majangusho yetu. Na wazee wetu walipokuwa wakiangusha nazi jangusho lile kila miezi mitatu, ilikuwa siku hiyo watu wote pale katika kiambo wanapata nazi, mwingine 10, 15 haya. Lakini anayekuja anaambiwa subiri madafu, mnazi huu hauna madafu mazuri, ngoja akishuka atapanda ule ule ndio mnazi wa madafu. Ilikuwa minazi haihitaji dawa. Leo ukitaka mnazi wako uzae, uende kwanza huko kilimo, uende ukatafute dawa ukaupulizie mnazi. Utapulizia minazi mingapi? Sawa. Mungu amewapeleka akina nani? Wavunaji.